Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu ambao mnanifuatilia na kunisikiliza ndani ya vipindi vya Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgal. Naomba niwasalimu nyote katika jina lenye nguvu linalopita majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba asubuhi ya leo tena Mungu atupe neema ambayo itatusaidia kuendelea tena katika hatua za kumjua zaidi kupitia neno lake ambalo Mungu ametuandalia katika asubuhi ya leo. Ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka Gilgal. Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 22 mpaka mstari wa 30 kama ifuatavyo: Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, sijui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu kutoka mashariki na magharibi, na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Yesu Kristo asifiwe. Naomba asubuhi ya leo, ndugu zangu, tunapotaka kuianza siku, ni wakumbushe maneno haya yaliyosema na Bwana wetu Yesu Kristo kwa habari za kuishi kwetu tukiwa tunalitarajia tumaini la kurudi kwake na sisi kukaa naye katika ufalme wake. Wakati mwingi maneno haya tunapohubiri si maneno ambayo siku hizi tunayakumbuka kuyahubiri, lakini nadhani kwamba ni muhimu sana kuyakumbuka, na wengi mnafahamu ya kwamba kwa kadri ambavyo tunaendelea kuishi, viashiria vya kwamba yeye yu karibu kurudi viko dhahiri sana, na iko sababu ya kujikumbusha maneno haya ambayo mara nyingi yanapuuzwa, ambayo mara nyingi yameachwa, na mara nyingi tumeyafanya kama si sehemu ya Injili tunapokuwa tunazungumza habari ya Injili. Na mara nyingi si maneno wengi wanapenda kuyasikiliza hata akihubiriwa, kwa sababu tunaona kwamba dunia ni tamu sana bado, na mambo ya dunia bado ni matamu sana. Kwa sababu hiyo tungependa hata anayehubiri atuambie sana habari ya utamu wa mambo ya dunia na namna ambavyo Mungu yuko tayari kutupatia mambo mazuri ya dunia, jambo ambalo ni jema, jambo ambalo yeye mwenyewe aliahidi. Lakini ni vizuri tukaendelea kukumbuka kwamba katika kuahidi kutubariki, katika kutuahidi kutupa mengi yaliyo mema ya nchi, kuona kwamba tunakula vizuri, tunalala vizuri, tunavaa vizuri, tunamiliki vitu vingi vya dunia ambavyo ni vizuri kuvimiliki na ni mpango wa Mungu kuvimiliki. Lakini alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yapo mtazidishiwa. Mkiwa mnatafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo yote ambayo nimeahidi mtakuwa nayo. Nitawabariki mjini na mashambani, tabariki makapu yenu ya kukandia unga, nitawapa Bariki mifugo yenu na wadogo wa kondoo zenu, maongeo ya ng'ombe zenu. Nitawashindia katika kila jambo. Adui watawatokea kwa njia moja na watatawanyika mbele yenu kwa njia saba. Yote hayo mtakuwa vichwa wala hamtakuwa mikia, mtakuwa juu tu wala hamtakuwa chini. Mengine mengi ya namna hiyo yote nitawapa. Lakini akasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine hayo yote mtazidishiwa. Sasa Mungu atusaidie sana, kwa sababu ni kama tunabadilisha kinyume, tunataka andiko lisomeke, tafuteni kwanza mengine yote na ufalme wa Mungu mtaongezewa. Tafuteni kwanza mengine yote, halafu ufalme wa Mungu utakuja baadaye. Ndivyo kama wengi masikio yao yanatamani hiyo injili ingehubiriwa hivyo. Wengi sana wanatamani kuhubiri hivyo, lakini pia wengi sana wanatamani kusikia hivyo, wanatamani injili ingehubiriwa hivyo. Lakini bahati nzuri sivyo Yesu alivyopanga ihubiriwe. Yesu alipanga ihubiriwe kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Sasa Biblia ilikuwa inahubiri au inasema Yesu alikuwa akihubiri katika miji na vijiji, akiwa anatoka Galilaya anaelekea Yerusalemu. Sasa hapo njiani katikati akajitahidi kutoupita mji wowote na vijiji kadha wa kadha. Kila kijiji akifika anahubiri kwanza, baadaye anaendelea na safari. Akikuta mahali pana mji anahubiri kwanza na kufundisha, baadaye anaendelea na safari. Akiwa katika kufanya hivyo katika kijiji au mji mmojawapo ambao haukutajwa, mtu mmoja akamuuliza swali, na sijajua alitazama nini kilichochochea aulize hilo swali. Bila shaka aliona mwitikio, aliona mwitikio na mwelekeo, watu wakiwa wanasikiliza neno la Yesu Kristo akiwa anahubiri na kufundisha. Aliangalia response, aliangalia mwitikio wakati Yesu anahubiri na baada ya Yesu kumaliza kuhubiri, watu wanakuwa namna gani? Walivyokuwa Yesu hajafika na kuanza kuhubiri, wanavyokuwa anapokuwa anahubiri na wanavyobaki akiwa amemaliza kuhubiri. Bila shaka huyu mtu kuna kitu aliking'amua, aligundua kwamba watu baada ya kuhubiriwa wanarudi tena kuishi kama walivyokuwa kabla ya kuhubiriwa. Wakati wa kuhubiriwa walionekana wasikilizaji wazuri, waamini. Wakati Yesu anafundisha walionekana kama wafuatiliaji wazuri, waamini. Lakini baada ya kumaliza anawaona mbona wanakuwa vile vile. Labda alifuatilia vijiji kadhaa alikopita huko na miji kadhaa alikopita huko. Biblia haimtaji huyu mtu alikuwa nani. Je, alikuwa miongoni mwa wanafunzi au alikuwa ni miongoni mwa watu wanaosikiliza tu? Lakini huyu mtu aliuliza swali baada ya kuona aina fulani ya mwendelezo katika maeneo anayohubiri Yesu, watu wanakuwaje akiwa anahubiri na wanakuwaje baada na kabla ya kuhubiri. Bila shaka kagundua baada ya kuhubiriwa wengi hawabadiliki sawasawa na mahubiri waliosikia, badala yake wanarudi kuwa kama walivyokuwa kama hawakuhubiriwa. Akagundua wapo wachache wanaobaki yale mahubiri yamegusa maisha yao, na halafu wameamua kuwa wafuasi hata baada ya Yesu kuondoka au baada ya Yesu kumaliza kuhubiri. Mwisho akauliza swali, na mimi nahisi alikuwa miongoni mwa wanafunzi.
Maana atakuwa alifanya utafiti, amejikusanyia takwimu hizo na huo mwelekeo kutoka katika maeneo tofauti tofauti ambayo Yesu amehubiri na kufundisha. Baadaye akamuuliza swali Yesu, akasema hivi, Bwana, wanaookolewa ni wachache? Akiwa anamaanisha mbona unapohubiri watu hawaelekei kumaanisha katika haya unayohubiri, unamaliza kuhubiri maisha yao yanarudia vile vile walivyokuwa, kana kwamba hawakuwa wamehubiriwa jumbe kama hizi ulizohubiri na mafundisho kama haya uliomaliza kufundisha. Kamuuliza Yesu, hebu nieleze vizuri, utaratibu ndio huu kwamba wokovu watakaofanikiwa kuupata ni wachache, watakaofanikiwa kuokoka kabisa wakawa wameokoka na wakaingia kwenye ufalme wako ni wachache. Yesu katika kujibu kwake hakujibu ndio wala hakujibu hapana. Hakujibu ndio ni wachache wala hapana sio wachache. Badala yake akapata fundisho lingine ambalo ndilo nataka tulitazame. Akasema, jitahidini kuingia kwa kupitia mlango ulio mwembamba, kwa sababu wengi watajitahidi kuingia lakini hawataweza. Wengi watataka, sio watajitahidi, watataka kuingia. Wengi watataka, lakini hao wengi si wote watakaomudu, kwa sababu mlango huu ni mwembamba. Mlango ni mwembamba, na ninyi nawaambia hakuna njia tofauti, hakuna namna ya kurahisisha kuupanua uwe mpana ili waingie wengi. Mlango ni mwembamba, waliodhamiria kuingia ndio watakaoingia. Wale waliodhani waingie kwa urahisi kwa sababu ni mpana, watapata shida kwa sababu ni mwembamba, nao hawataki kuingia kwa shida, hawataki kuingia kwa kutumia nguvu, wanataka waingie kwa wepesi, wanataka wasiingie kwa kubanana, kwa kujibana. Hawataki kujibana, wanataka waingie kwa urahisi. Watu hawa ni wengi na hawataweza. Yesu akasema watataka, hawataweza. Watakuwa makanisani lakini kuingia mbinguni hawataweza. Watahudhuria mikutano ya mahubiri lakini kuingia mbinguni hawataweza. Watajaribu kufanya hata huduma zinazodhaniwa ni za Mungu duniani, lakini kuingia mbinguni hawataweza. Hawataweza. Watataka kuingia lakini wasiweze. Nataka ndugu zangu mjue kwamba dunia hii na mambo yanayoipata tangu Yesu alipopaa kwenda mbinguni mpaka sasa yanathibitisha maneno hayo ya Yesu kwamba si vyepesi. Wengi waliodhaniwa wangemkiri Yesu wamemkana Yesu, kama si kwa vinywa vyao basi kwa matendo yao, kama si kwa matendo yao basi kwa namna yao ya kuamini. Kwa imani zao wamemkana Yesu, kwa matendo yao wamemkana Yesu, na baadhi ya wengine hata kwa maneno ya vinywa vyao wamemkana Yesu. Waliodhaniwa wangemkiri Yesu wamemwacha Yesu. Waliodhaniwa wangemfuata Yesu mpaka mwisho wamemwacha Yesu walipokutana na mazito ya dunia au walipokutana na matamu ya dunia. Yote mawili wamemwacha Yesu, ama walipokutana na mazito ya dunia au walipokutana na matamu ya dunia wamemwacha Yesu. Waliodhaniwa wangekuwa ndio wangemrithi ufalme wa Mungu. Kwa sababu hiyo Yesu akasema wengi watataka kuingia lakini watashindwa. Akasema katika mfululizo wa mafundisho hayo, akasema siku ile ufalme wa Mungu umekuja. Yesu amekuja katika ufalme wake Atafunga mlango wa ufalme. Halafu wale waliodhaniwa kwamba, waliokuwa wakijiamini kwamba wako naye kwenye safari ya ufalme wanaingia, kumbe mlango ulikuwa mwembamba, hawakuthubutu kabisa kuutumia. Ule mlango mwembamba hawakuthubutu kabisa kuutumia wala kupitia. Kumbe walidhani ni mpana, wakapitia huko. Kumbe walipofika mwisho, kumbe ule mlango hauingii huko, ule mpana walioingilia, kumbe hauingii huko kwenye ufalme. Wakajikuta wako nje ya ufalme, mlango umefungwa. Watabisha hodi wakisema, tufungulie, sisi ndio wale unatukumbuka tuka tunahubiri kwa jina lako. Sisi ndio wale, kama unakumbuka vizuri Bwana Yesu, tulikuwa tunakunywa na kula mbele zako. Sisi ndio wale tulikuwa pamoja kabisa kwenye Injili, tulikuwa wote, unakumbuka. Lakini atasema ninyi ni wadhalimu, siwajui wala sijui hata mnakotoka. Yesu akasema wako hamkuwadhania, watakutwa wapo pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo kwenye ufalme, na wale mliodhaniwa mmetupa nje. Alikuwa akiwaambia Wayahudi, lakini nataka hili nalo lituguse na sisi tunaodhaniwa kuwa ni waamini. Akasema kwa kumalizia, wako waliodhaniwa ndio wa kwanza ambao kumbe watakutwa ndio wa mwisho, na wako waliodhaniwa ndio wangekuwa wa mwisho, kumbe ndio watakutwa wamekuwa wa kwanza katika huo ufalme. Waliodhaniwa wangekuwa wa mwisho, kumbe watakutwa wamekuwa wa kwanza, na waliodhaniwa wangekuwa ndio wa kwanza kwenye huo ufalme watakutwa kumbe ndio wa mwisho. Jambo hili ndugu zangu, naomba litutafakarishe, tuitazame dunia na mambo yanayoendelea kwenye dunia, halafu tumtazame Yesu, tuitazame Injili, tutazame ujumbe huu, tutazame ufalme, tugundue mlango ni mwembamba, tutumie huo mlango. Ni mwembamba, tutumie huo. Na waomba, mlango ni mwembamba, lakini Mungu atusaidie tutumie huo mlango mwembamba tuingie. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana asubuhi ya leo. Baba yangu mtakatifu, asante kwa sababu ya neema hii ambayo Mungu umenipatia tena kunena neno lako katika asubuhi ya leo. Nami naomba Mungu, maneno niliyosema uliyasema wewe, uliwaambia wewe, najua walikuelewa waliokuwepo, najua hata walionisikia sasa wameelewa. Ninaomba katika jina la Yesu, kila mmoja msaidie kuona huu mlango aupitie huo, katika kipindi ambacho tunahitaji ufalme wa Mungu uwe wa kwanza katika maisha yetu na mengine yote yafuatie. Ninaomba katika jina la Yesu, neema ya Mungu iwe pamoja nasi katika kila jambo, katika jina la Yesu, amen.